Shida ni nini kaka?
Ilikuwa 2014.
20?
No, ilikuwa 2014.
Ehe.
Wakati nilienda kwa sister yangu.
Ulienda kwa sistako 2014.
Yes, nilikuwa nimemaliza shule.
Ulikuwa umemaliza shule high school, primary, ulikuwa na kama miaka mingapi?
Nilikuwa nimemaliza high school.
Aha. How old were you?
Sasa hiyo nilikuwa 18.
Ulikuwa 18.
Yes. So nikaenda kumtembelea sister yangu. Kufika bwanake alikuwa around.
Bwanake alikuwa around.
Akaniambia niende nilale kwa jirani.
Oh, bwana akakwambia uende ulale kwa jirani.
No, sister yangu ndiye aliniambia niende nilale kwa jirani.
Oh, kwa sababu gani labda alikwambia ulale kwa jirani? Pale kwao palikuwa patoshi ama?
So walikuwa wanarendisha nyumba.
Oh, walikuwa wamekodisha nyumba.
So nyumba ilikuwa ndogo.
Oh, nyumba ikawa ni ndogo.
Yes.
Ukaambiwa uende ulale kwa jirani. Na huyu jirani alikuwa ni mtu ambaye anajuana na shemegi yako na dadako?
Yes, walikuwa wanajuana.
Okay.
So wakati nilienda kulala kwa sister yangu, huyo ni mama ndiye alikuwa kwa hiyo nyumba.
Mama ndo alikuwa jirani.
Yes.
Ehe.
Na hakuwa karibu.
Hakuwa karibu.
Yes.
So nyumba haikuwa na mtu.
Yes.
Ehe.
Yeye ndiye alikuwa na kufungua, sister yangu ndiye alikuwa na kufungua.
Oh, dadako ndo alikuwa na funguo. So wewe ulienda kumtembelea dadako na shemegi yake na shemegi yako. Ulipofika pale, kwa sababu nyumba yao ni ndogo, akakwambia sasa, ndugu yetu, tunaomba ulale kwa jirani ambaye hayuko, lakini unaweza kutumia nyumba yake, na ukapewa ufunguo.
Yes.
Sawa mpaka hapo, ehe.
So nikalala hiyo siku. The following day nikalala tena. Alafu hiyo siku ndio sasa akafika usiku.
Oh, mama mwenye nyumba akaja usiku.
Akafika usiku.
Alikuwa ni mtu na familia, labda mume, watoto?
Alikuwa na yeye na mtoto wake mmoja.
Alikuwa na mtoto mmoja.
Sasa sikuwa najua mume wake ako wapi.
Alikuwa ni mtu wa miaka kama mingapi hivi?
Tuseme 40 hapo.
Oh, she was 40. So alikuwa ni mtu mzima kabisa.
Yes.
Aha.
So wakati amefika usiku akanikuta kwa nyumba yake. So akakuja tukaongea na yeye. Akaniuliza penye natoka, nikamwambia. Sasa wakati ni kama alikuwa amelewa.
Alikuwa amelewa.
Alikuwa amelewa. So akakuja kwa wakati mimi nilikuwa nimelala sasa. Yeye alikuja akatayarisha kitu ya kukula kwa mtoto yake. Alafu mimi sasa nikabebwa na usingizi nikalala.
Hii nyumba yake labda ilikuwa kubwa kushinda dadako?
Yeah, ilikuwa bedroom mbili.
Oh, it was a two bedroom.
Yes.
So wakati alipokuja kutoka safarini alikuja na mtoto.
Alikuja na mtoto wake.
Mtoto alikuwa na kama miaka mingapi?
Tuseme mtoto wa miaka 6, 7 hapo.
Oh, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
So wewe ukalala, akaingia akajitayarishia chakula yeye na mwanawe.
Yes. So nikalala, alikuwa nafika kitu saa 5. Nikalala kwa kufika kitu saa 8 nastukia ako kwa kitanda changu.
Ukalala ukiamka unampata yuko kitandani kwako.
Na kuuchi wa mnyama.
We?
So nikamuuliza ni nini kinaendelea. Alinilazimisha akaniambia ninyamaze.
Akakulazimisha ufanye nini?
Alinilazimisha tulale naye.
Oh, akakulazimisha ulale naye.
Yeah.
Ulijaribu labda kukataa ukamwambia mimi sitaki kufanya kitendo kama hiki na wewe, ama ilikuwaje?
Nilikataa lakini aliniforce.
Alikuforce.
Yes.
So she raped you in short.
Yes. Yes.
Oh, I'm so sorry.
Kesho yake asubuhi mimi nikaamka, yeye akaamka akaenda kazi zake. Alafu nikamweleza sistangu vile ilifanyika.
Oh, ulienda ukamwambia dadako kwamba huyu mama ame take advantage.
Yes.
Dadako akasemaje?
Alikasirika kidogo kidogo, sijui alimpigia simu naye alikana chenye ilifanyika.
Alikana kwamba hamkukutana kimwili.
Yes.
I'm so sorry.
Lakini mimi saa hiyo mimi nilitoka tu nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani.
Yes.
You were 18 years old.
So
Was this your first encounter? Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kujihusisha kimwili na mtu?
yes. To me saa hiyo nilikuwa natoka ushago. Na hapo ilikuwa town fulani. So nikakuja tu nyumbani nikakaa kidogo, kaa karibu mwaka mmoja. Nikaanza kusumbuliwa, nikaanza kuumwa na nani, wakati nilikuwa najisaidia nilikuwa najinasikianga uchungu.
Baada ya muda gani umesema?
Baada ya tuseme miezi 6. Sasa ikaanza sasa kunisumbua.
Ukawa ukikojoa unasikiaje?
Nasikia uchungu, alafu kidogo kidogo nilikuwa natoa usaha.
Ulikuwa unatoa usaha katika sehemu yako ya siri?
Ndio yes, wakati sasa nikaenda hospitali, daktari akaniambia uko na ugonjwa wa UTI.
Uko na STI.
STI, yes, hiyo.
Were you told the specific STI ambayo uko nayo?
No, waliniambia tu ni UTI, sijui hawakuniambia.
O uliambiwa ni UTI not STI?
Yes, UTI.
Ukapewa matibabu, ukapewa tiba labda?
Nilipewa tiba lakini sasa ni kama ilikuwa imefika mahali, so ni kama ilikuwa imekuwa chronic. Nilipewa matibabu lakini haikusikia, so nilikuwa nauma tu na nikikojoa nasikia uchungu hapo kwa bladder, nilikuwa nasikianga tu nikishika ni uchungu. Alafu kidogo kidogo nikaenda kwa hospitali wakaniambia niende nifanye scan kwa kidneys, ni kama ilikuwa imeenda mpaka kwa kidneys, kwa ina affect mpaka kidneys. Nilikuwa nasikianga tena mgongo inaniuma, alafu kiuno inaniuma. Hiyo ugonjwa imenisumbua sana kwa muda
Okay, so madaktari walisema labda unaweza kusaidika kivipi? Kwa sababu this is since 2014 mpaka leo bado unasikia maumivu
sana sana
mpaka leo,
mpaka leo juu
mpaka leo ukikojoa unasikia uchungu.
yes, nilifika last year nikaoa.
Ulioa last year?
So, yes. So hiyo ugonjwa imenisumbua hata nikiwa na bibi sasa kwa kitanda inanisumbua, na nasikianga tu sina hamu na mke.
Hey, pole sana ndugu yangu. Nikuulize, wale madaktari ambao umewaona wamekushauri vipi?
Yes.
Kwa sababu kile najua ni kwamba UTI huwa inaweza ikapata, unaweza ukatibiwa ukiwa na strong antibiotics, unaweza kupata usaidizi.
Yes.
So madaktari wanasemaje kufikia sasa? Because from 2014 to today it's a long time.
Juu nilienda
That's 11 years.
hata last month nilienda hospitali ingine kubwa, lakini walinipea tu antibiotics, alafu wakaniambia kama itawezekana wafanye scanning, nifanyie scanning mpaka kwa kidneys tu. Waliniambia ni kama ime affect mpaka kidneys, ndio maana
So umefanyiwa scanning?
bado juu kwa chini kiela, sikuwa na pesa.
Scanning ni pesa ngapi labda kufanyiwa scanning?
Waliniambia ni 7,000.
7,000.
Yes.
Na unasema kufikia sasa bado unahisi maumivu?
Sana sana, hata nikikojoa, lakini sitoi usaha, lakini yani ni uchungu tu nikikojoa, alafu hapo chini kwa blood hapo juu ya sehemu ya siri hapo juu ndio wakati sasa nataka kukojoa nasikia uchungu sana, mpaka itabidi niiname kwanza ndio nikojoe.
Pole sana kaka, pole sana kwa yale yote ambayo yamekupata, na nadhani ni muhimu uweze kuzingatia afya yako, na umefanya vizuri sana kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo. Sijui labda ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidieje leo?
Nilikuwa naomba tu kama ingewezekana mtu anisaidie tu nipate matibabu juu inani affect sana, mpaka siku hizi nifanye kazi napate hiyo 7,000 niende nifanye scanning, alafu wajue haswa shida iko wapi.
Ungependa mtu akusaidie upate matibabu?
Nashukuru sana.
Umesema kufikia sasa mpaka kazi huwezi fanya, huna ajira?
Sina ajira, niko tu nyumbani.
Uko tu nyumbani, huna ajira.
Yeah.
Na labda when was the last time ulikuwa na ajira?
Ilikuwa 2021.
So huna ajira,
Nikafanya hiyo kazi kidogo kidogo, hiyo kiuno ikanisumbua, nikabidi nimeacha kazi.
So unawacha kazi kwa sababu ya maumivu ambayo unapata, si ndio?
Sikuwa na maintain. Yes.
Okay, asante sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo. Tukipata mtu ambaye angependa kukusaidia,
Alafu yes.
tutaweza kuwasiliana na wewe bila shaka.
Sawa, asante. Alafu nilikuwa na shauri tu wazazi. In case kama utapeana tu mtoto wako, at least ufuatilie juu hiyo ndio kitu ilinikuja ikaniuma sana.
Pole sana kaka.
Fuatilia venye mtoto wako hapo.
Asante sana. Nadhani bila shaka kama kuna mtu ambaye anasikiliza, kama ni mzazi, ujumbe umefika. Na nadhani naona tuko na muda wa kutosha kuweza kupokea simu. Hisia zako, maoni yako kuhusiana na Sizikwi Nayo hii leo. Umemsikia kaka anasema kwamba alienda kumtembelea dadake ambaye alikuwa ameolewa, na alipofika kule shemegi yake akamwambia nyumba ni ndogo, lakini unaweza ukalala kwa jirani. Akaenda akalala kwa jirani. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwenye nyumba akaja, ni mwanamke ambaye ana miaka 40, kijana ndo amemaliza high school, is only 18. The next thing that happened, mwanamke akatake advantage, akalala naye, na kulingana naye anasema alimwacha na, he's not specific whether it's STI or UTI, lakini anasema imefikia mahali sasa ana maumivu, akikojoa ana maumivu, mgongo una maumivu, mwili una maumivu, mpaka ameshindwa kufanya kazi, anahitaji usaidizi wa kuweza kupata matibabu. Umesikia sauti yake, una ushauri gani kwake? Na labda ni changamoto pia kama alivyosema kwa wazazi.